Ukakuta baadhi ya Waislamu ndio walioshika bendera zao na ndio waliopo chini ya kandambili zao, maana kwa kunyenyekea wafuata kwa kila ambacho wanachokifanya. Wa ha antum tanshuruna thaqafatahum almuntakisa, ikawa sasa hivi nyinyi ndio ambao mnaeneza zile tamaduni zao almuntakisa, zile ambazo zilizoharibika, tamaduni mbovu zilizofeli katika mwongozo sahihi wa Uislamu. Kwa kuta baadhi ya Waislamu ndio ambao wameshika bendera hiyo ya kueneza ulimwenguni tamaduni za Kiyahudi na Kinasara na mfano wake, kama vile miziki na kadha. Wakati mwingine unaweza kukuta Muislamu anaimba kwaya, anacheza kwaya, basi mimi kwaya fulani naipenda sana, na nyimbo miongoni mwa nyimbo za Kiyahudi na mfano wake. Sababu wengi katika ahlul fisq wal fujur, kwa watu waovu waimba miziki, wachezaji maigizo na mfano wake, ni watu ambao wanadhaminiwa na mashirika makubwa ya Kiyahudi ulimwenguni au mashirika makubwa ya kafiri kwa ujumla wake. Watarjuna liafkarihim almunharifa, na mnataraji kupitia fikra zao hizi zilizoharibika zilizopinda, ala hisabi dinikum, juu ya hisabu ya dini yenu, wa baladikum wa mujtamaikum, na mji wenu na jamii yenu, kwamba mtaendelea kupitia fikra zao, mtaendelea kupitia fikra zao, fikra za mudhaharat, fikra za mapinduzi. Fikra hizi ni fikra za gharbiyun, kafir kwa magharibi, makafiri ndio ni fikra hizi. Kwa Waislamu katika miji ya Kiislamu wakahisi kwamba wakipindua viongozi wao watakuwa ni sababu ya wao kupata nusra, wakiendamana kwa ni sababu ya viongozi wao kuwapa kile ambacho wanachokihitajia au kuwaondoa katika nafasi zao, kwamba dini yao itasalimika, miji yao itasalimika na jamii zao zitasalimika. Fa idha ma qama muhadhirun min maghabba tilka da'awat almubtina, wakati wakiwa na mitazamo hiyo, akija dai salafi min du'ati ahli sunnati wal jamaa, muhadhirun, akasimama na kutahadharisha hayo, akasimama na kutahadharisha mambo hayo. Muhadhir min maghabbati tilka da'awat, kutahadharisha. Maghabba maana yake al-aqiba wa nihaya. Majamani, haya mnayotaka kufanya maandamano mathalan, taka kupindua nchi, haya mwisho wake mbaya, ambapo mwisho wa siku huyu kiongozi hatakubali kuondoka kwa nyie kusimama barabarani, ataondoka kisha waua nusu yenu au robo tatu yenu au nyote, na mwisho wa siku nani atakayekula raha anazotaka azipate baada ya kuondoka kiongozi? La shaka yule ambaye aliyekuwa na hamasa kubwa ya kutaka kumuondoa kiongozi kwa mapinduzi, wa kwanza kufa ni yeye. Watakuja kula na kustarehe ni wale waliotulia majumbani na kumtii nani? Kumtii kiongozi. Sasa akisimama dai min ahli sunna wal jamaa kuwatahadharisha watu na akiba ya yale maombi yao, da'awat, madai yao, almubtinati min duati taghrib, madai yaliyojificha kutokana na kutoka kwa hawa walinganizi wa kimagharibi, na atuhum bilmutazammitina, humpa sifa na kumpachika jina kwamba huyu ni katika watu wenye kushadidia mambo, ni mutashaddidin, huyu katika watu wale wagumu, walmutashaddidin walmutaakhirin. Lakini sio tu ugumu, bado yuko katika dunia ya mbali. Haoni kwamba Huyu kiongozi ameshatawala miaka 30, ameshatawala miaka 20, mpaka sasa sukari inapanda bei, ngano inapanda bei, mchele unapanda bei, mafuta yanapanda bei. Huyu mtu minal mutaakhirina, ni katika watu waliochelewa, fikra zao zimegandamana, zimezubaa, hataki sisi tuondokane na haya madhila. Dai anayewalingania na kuwaonyesha kama mnakwenda kwenye madhara. Umeelewana eh? Mnakwenda kutokea kwenye madhara. Nadhani ilikuwa ni sensa ya mwaka 2012. Huwa naikumbuka sana kwa watu wa Kigoma, nilikuja nikawatahadharisha, nikawaambia msije mkaingiza katika jambo la kukataa kuhesabiwa, kitakachowapata hamtosahau. Sensa ni halali Kiislamu. Umar radhiallahu ta'ala anhu awwal man jaa biha, sawa, wa mwanzo kabisa kuleta mambo ya sensa, na hii alileta baada ya kuwa futuhat, ushindi, Waislamu wamefungua miji mingi, watu wamekuwa wengi. Ameanzisha vitu vingi sana Umar, miongoni mwao kuweka mafaili, miongoni mwao kuweka mambo ya jizya, mambo ya dhariba, kuweka mambo ya kodi, mambo ya ushuru. Na katika mambo ambayo aliweka Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni sensa, kwamba watu wahesabiwe, wajulikane Waislamu ni wangapi, wajulikane ana raia wangapi, ili aweze kuwahudumia. Katika vitu alianzisha Umar katika wakati wake ni inshau baitul mali, hazina ambayo itaweka mali ambazo zinazoingia, sababu tayari kulikuwa kuna dakhali inayoingia kwa wingi, kukawa kuna utaratibu wa kutumia, kuingiza, kuhifadhi katika baitul mal, kadhalika kuzitoa na kuwapa wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi. Akalipoweka baitul mal pia akawaweka watu ambao walikuwa wanasimamia kuzigawa na kuzipokea, kuzihesabu na kutunza hesabu, maila dhalik, mambo ambayo yapo. Na ulimwengu wa sasa unahitajia jambo hilo kuliko hata ulimwengu wa zama za Umar ibn al-Khattab, kwa sababu umma umekuwa mpana, dunia imeshakuwa kama kiganja, inahitajia sana mambo kama haya. Leo useme kama sensa haifai, bighadhi nadhar kwamba ndicho ambacho anachokitaka kiongozi. Kiongozi anataka watu wahesabiwe, lazima. Anasema mtu katika redio yake kwamba watu wasihesabiwe. Kumbuka mwaka kipindi kile ilikuwa redio inatumika na redio Imani. Allah waongoze wasimamizi wake, kwamba wakaweka wasemaji na wenye kusherehesha, wenye kuwafafanulia Waislamu kwamba haifai samu wote wasihesabiwe. Kaambia kitakachowapata hamtosahau. Na kweli, kwa sababu serikali inapotaka kufanya jambo lake, inapoona kama hapa kuna maslahi, inaruhusiwa kufanya chochote kwa raia ambaye atakayekataa, kwa sababu hii ndiyo siasa tu sharia. Siasa sharia ni kile ambacho alichokiona kiongozi kwamba kina maslahi, ni kile ambacho alichokiona kiongozi kwamba kina maslahi na watu wake, hata kama katika yale mambo ambayo haikuja sheria kukataza au kuamrisha, katika yale ambayo sheria haikuja kukataza wala kuamrisha, bali kuna baadhi ya mambo yamepatikana katika zama za masahaba. Miongoni mwazo ni habari ya al-ardu sauda, ardu al-Iraq, ambayo Umar radhiallahu ta'ala anhu alipoifungua hakuigawa kwa al-ghanimin wala waliopigana, bali aliizuia na akawa amewagaia watu wafanye maendeleo, walime, kisha baadaye wao wanachukua ndani yake nini? Kharaji. Anachukua ndani yake kodi ya kile ambacho kinachopatikana. Al-ardhul kharajia, ardhul kharajia inda man? Inda al-kuffar, ardhi ambayo inamilikiwa na makafiri, na kwa kile kinachopatikana kiongozi anakuja kukichukua na anawapangia kile ambacho anatakiwa kukichukua kwa jitihada yake, ambayo ikiwa atakuwa amewagawa Waislamu inakuwa ni ardhul ushriya, ambayo ardhul ushriya inakuwa imma atachukua ushru ma yakhruju minha au atachukua nisfu al-ushr ma yakhruju minha, kulingana na zile gharama ambazo alizotumia, kama ni kwa kumiminia au kwa kutumia maji ya mvua. Haya yote yamepatikana katika zama. Na wakati Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in anna lillahi khumsahu wa lirrasul lidhil qurba ila al-aya. Lakini Umar akawaomba ushauri masahaba wa zama zile Na masahaba wakawa wameliona jambo lile ni jambo la masalih, na Umar akaamua kuizuia ile ardhi badala ya kuwa gawia alghanimun, ambao wale watu waliopigana ambao ndio haki yao kugaiwa kile ambacho kilichopatikana katika vita vile. Sasa watu wakawa wamekataa kuhesabiwa, basi wakaenda kuhesabiwa wakiwa Central. Hivyo tushakuja tushakukamata, shapelekwa Central. Kinachofuata ni wewe kuhesabiwa bila kutaka kuhesabiwa, na utataja na watoto ambao hawakuja pale, utawataja na watoto 6, watatu wa kike, wawili watatu wa kiume, wana umri kadha na kadha, majina yao ni kadha na kadha. Tunafahamiana? Hivi ndivyo ambavyo serikali inavyofanya. Anafanya jambo lake kulingana na vile ambavyo unavyoona lina maslahi. Sasa ukija wewe ukaja ukakataa, basi ujue utaingia katika madhila, utaingia katika mashaka, utaingia katika ihana, udhalili. Sasa anasema muallif.